Thank you for supporters. Tanzania, the supporters, they give us energy up to 90 minutes. It was tough game, so and I knew that. We starting slowly. We try to manage the pressure from the Mauritania. We know they come to play low block. We try to spread, we try to open them, but still the consistency to playing, and they will play long ball and those tall is difficult for us. Yeah, they try to manage first half. We create some chances we are not using, and we come second half. We try to find some substitutes to try to manage the games, and that is it was working. So end of the time, I think we won. That's fair result for that game.
Thank you.
Nipende kuwapongeza wapenzi wetu au Watanzania wote waliokuwa wanatusapoti, lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri, ilikuwa ni mechi ambayo Mauritania walikuwa wanacheza block yao ya nyuma, ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kuweza kuwafungua, lakini tukajaribu kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwafungua kadri ambavyo inawezekana, na walikuwa wanacheza mipira mirefu ambayo ilikuwa ni migumu kwetu sisi. Mipira yote ambayo tulikuwa tunashindana walikuwa wanapata wao, lakini tukajaribu first half tumeenda tukarudi second half tukajaribu kufanya mabadiliko na yamefanya kazi, tuliweza kuwa open. Dakika za mwisho tumepata goli, nafikiri ilikuwa ni matokeo sahihi kwetu sisi. Njia sahihi ya kutatua tatizo kwenye timu ni kurudi katika uwanja wa mazoezi, kuhakikisha kwamba mnatizama yale makosa yenu na mnajaribu kurekebisha. Of course kweli tuna matatizo ya kumalizia chances ambayo tunazipata, lakini mimi naona tuna progress. Sio mechi ngumu kama hii unapata 1-0, maana yake ni tumefit kitu, sio? Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunajaribu kutengeneza nafasi ambayo ndio kitu cha kwanza muhimu, lakini cha pili kuweza kuzitumia. So kama ambavyo nimesema mwanzo, timu ambayo inacheza watu sita au watano nyuma kidogo inakuwa ngumu, hata iweje, inakuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa hawaondoki kwenye zoni yao ya mwisho. Tunaendelea na nafikiri hizi mechi kila tukicheza tunazidi kuprogress, sio? So mechi kama hizi ngumu, nataka kufunga goli moja kupata pointi 3 and then kuangalia. Nafikiri tumefanya sawa, kupata pointi 3 ilikuwa ni muhimu kuliko hata average ya magoli. Kwa hivyo nafikiri malengo yetu ni kuhakikisha kufanya vizuri. Swala lako la pili, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna push kadri ambavyo inawezekana. Tuna mission tumesema tangu mapema kuhakikisha tunaenda mbali katika mashindano, na niwapongeze wachezaji wanafanya kazi nzuri, sio wanapigana kuhakikisha kile ambacho tunawafahamisha wanakielewa, na naamini kwamba kila tukicheza hizi mechi tutakuwa vizuri zaidi. Mzuri, sio mchezaji mzuri ambao tumekuwa naye tangu tunaanza mazoezi, tangu tunajiandaa, na ameonyesha vizuri katika mechi ambazo za kirafiki tumecheza. Nafikiri unapocheza mechi kama hizi ni vizuri kuwapa wachezaji ambao upcoming, kuwapa nafasi na wao wakaonyesha kile ambacho wanacho, sio? Nafikiri mechi imempalia tu, mechi imekuwa kubwa kwake, yeye kapata injury mpira wa mwanzo ambao akaweza kushindana na opponent, amegongana, nafikiri ametoka damu za pua. Kwa hivyo ni kawaida kwenye mpira, sio? Lakini mimi what I believe that ni mchezaji mzuri na for future wanaweza akatusaidia, sio? Tunahitaji kumsupport, sio kumzomea, sio? Tunahitaji kumsupport kadri ambavyo inawezekana. Sometime kawaida kwenye mpira, sio? Anaendelea vizuri, nafikiri amepata infection ya pua, ametoka damu za pua, maybe akawa na disease kizunguzungu, lakini nafikiri kwa mujibu wa madokta anarecover vizuri. Mpaka nashindwa hata sijui nianze wapi, sio? Kucheza na timu ambayo inacheza low block, only way ni kuspread tu. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ya tactics, ilikuwa ni mechi ya mbinu, na tuli realize kwamba wanacheza katika low block. Njia pekee yake ilikuwa ni kuwafungua, ni kufungua, kuspread uwanja, kuhakikisha kwamba tunajaribu kucheza nyuma line yao ya pili, na nafikiri ndio kitu ambacho kilifanya kazi. Tulifanikiwa kwa hilo. Of course ilichukua time mpaka kuhakikisha kwamba tunapata ile nafasi. Ni mechi ya tactics, ilikuwa ni mbinu zaidi, sio? Lakini nafikiri Papino anaendelea vizuri, ni mchezaji mdogo, nafikiri ndio. Swali lako la pili kwa nini vile?
Namna ambavyo umezungumza na wachezaji kuondoa pressure.
Okay, na nafikiri wachezaji kwanza nashukuru Mungu wachezaji wetu wamekuwa sana kipindi hichi. Wamekuwa wachezaji ambao wanacheza kwa maelekezo, sio? Wanacheza kwa maelekezo, tujaribu kuzungumza nao, tuliwaambia mechi itakuwa ngumu zaidi second half.
Kwa hivyo tuongeze intensity, lakini tulijaribu kuhakikisha kwamba tunakwenda na mbinu ambayo tutaweza kupata magoli. Na nafikiri tulitengeza nafasi mbili tatu kabla ya kufunga goli, sio? Kwa hivyo tulienda na strategy nyingine kuhakikisha kwamba tunacheza nyuma yao, tunajaribu 1v1, tunajaribu kupita, lakini tuliongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunashinda katikati na tunashinda mipira ya pili ambayo ilikuwa inaanguka, na nafikiri tulifanikiwa kwa hilo. So watajua wao wenyewe nini wanaenda kukifanya.
Dakika ya kwanza hadi ya mwisho kama Stars leo ilikuwa na pressure kubwa sana, lakini pia baada ya kumtoa Kagoma eneo la katikati imeonekana na changamoto kubwa sana. Next game inawezekana Kagoma akakosekana kwa sababu ya kadi ya njano, pengine inakuumiza kiasi gani akili kama mwalimu?
Nafikiri tutapata siku mbili tatu za kurudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi naamini tuna kikosi kizuri, sio? Tutafanya surprise mechi nyingine inayofuata. Nafikiri tuna wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza. Ukitizama kama mechi karudi Faisal na muda kwa wana timu tumeweza kuimanage yote. Kwa hivyo tunao wachezaji wengine ambao wanaweza kuja kureplace. Of course Kagoma nafikiri ana kadi ya pili ya njano, atakuwa suspended mechi inayofuata. Kwenye uwanja wa mazoezi tutahakikisha tunakuja na programu gani na kwa aina ya wachezaji ambao tunakuja kucheza nao vile vile. So kwa hivyo mimi nafikiri tuna kikosi kipana sasa hivi kidogo, japo ni wachezaji wachanga, lakini wanajaribu kuadapt kadri ambavyo inawezekana, na mimi naamini tutafanya vizuri mchezo wa pili unakuja kwa wachezaji ambao wengine watapata kureplace. Unaona wanataka kucheza, sio? Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu sisi, sio?